Ebana, sehemu sahihi pekee ambayo inaweza kukupatia more information kuhusiana na entertainment, lakini pia watu maarufu ni hapa hapa Bona TV. Kumbuka kwamba leo tuko kipande cha Dar Free Market, moja kwa moja tumekuja kupiga story na Mwarabu Fighter ambaye kwa sasa amefungua ofisi yake inahusisha na mambo ya ulinzi, bodyguard. For more information kuhusiana na issue hizo, tuko naye Mwarabu Fighter, ataweza kutufungukia mwanzo mwisho processes zikoje uweze kulindwa, uweze kupata bouncer kutoka hapa. Mimi ni Saleh Classic. Ni aje bro?
Asa niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Au sio? Tukiwa tumefungua ofisi sasa hivi muda gani?
Sasa hivi na mwaka na
Mwaka na biashara, huduma, mwaka 2019 kwa upande wa biashara upoje?
kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama unavyoona biashara japokuwa watu walikuwa hawajaipokea kivile, lakini sasa hivi naona watu wanaanza kuwa na mwamko. Kwa hiyo naamini 2019 kwenda 2020 tutazidi kufanya kazi vizuri, na kwa upande wetu naamini kabisa vijana wapo wamejiimarisha vizuri na sapoti kubwa tunaipata kutoka kwa serikalini. Kwa hiyo ni vijana sasa hivi wanakuja katika mfumo mzuri zaidi na tuweze kufanya kazi vizuri sana.
Kwa haraka haraka mtu akisikia labda ofisi ya security, hata mimi naweza labda nikifika ndani hapa labda ningekuta washikaji vifua kibao kama 7, 10, 20, lakini kwa bahati nzuri nimekukuta wewe. Labda processes za hapa, labda washikaji labda wanaingia saa ngapi ama ni vipi ama ni aje?
Utaratibu wetu sisi hatuko hivyo, ila baadaye tunaanza tukua na utaratibu huo wa kuwa muda wote wako watu permanent, ila inapotokea kazi tunakuwa tunajulishana before, tunapeana kazi kwa sababu watu bado wana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo sisi inapokuja kazi ofisini, basi na mimi naweka vijana sawa, bana, kesho muda fulani tuna kazi, basi vijana wanakuwa washajiandaa, tunafanya kazi katika mfumo huo.
Kwa sasa una vijana wangapi ambao unapiga nao kazi?
Ana vijana wengi tu, na vijana wengi zaidi ya 30 40 tutafanya nao kazi.
Okay. Mtu labda amekuja anahitaji ulinzi labda wa bodyguard mmoja, processes zipoje? Na tofauti na yule ambaye labda anakuja anahitaji mabouncer labda 6, au hakuna package ambayo mtu anataka mlinzi mmoja ni kuanzia labda watatu na kwenda mbele.
Wapo watu wanahitaji hivyo, ila tunakuwa tunawapa package zetu na wanaelewa, tunafanya nao kazi. Sio unaona bana, wasanii mbalimbali wanakuja wanahitaji mtu mmoja, watu wawili, wanaenda kuwapokea airport, wanafanyaje. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa mtu yote mwenye uhitaji huo kuna kwa muda huo.
Okay, changamoto ya kazi ya security labda inaingia wapi? Labda kuna siku walinzi walienda kumlinda mtu then wakarudi, labda wakapatikana na changamoto labda ya kupigwa ama kuumizwa ama kupiga wakamuumiza mtu, baadaye kesi ikawa ndefu.
Changamoto ni kubwa, ila kikubwa ambacho tunachokifuatilia sisi au tunachokuwa tunachokifanya kwenye kazi zetu, huwa kabla mtu hajaenda kufanya kazi na mtu, kuwa kuna interview fulani ambazo tunazopeana ambazo hizo zinakuwa zina discipline ndani yake. Kwa hiyo kwenye kazi zinakuwepo changamoto, lakini changamoto zile zinaweza kujizuia kutokana na jinsi unavyoweza kufanya kazi kutokana na ile discipline ambayo uliipata kutoka ofisini.
Okay, Mwarabu Fighter wengi wao tulikufahamu au wamekufahamu baada ya kuwa unamlinda Diamond Platnumz. Na nataka kufahamu labda umeweza kujimaintain vipi ama uliweza vipi kujibrand mpaka leo hii bado upo katika chat. Yaani kiasi kwamba mtu yoyote tu akizungumzia Mwarabu Fighter, bodyguard alikuwa anamlinda Diamond, tayari jina lako lipo juu na lipo kwenye peak.
So mimi niweze kujisifia, ila kuna watu nyuma yangu wameweza kunisupport kwa namna moja ama nyingine, na ndio nimeweza kufika hapa, na vile vile kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya bora. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinachofanyika, tambua kabisa kuna mkono wa Mungu, vile vile na watu ambao wanaopenda maendeleo yako wanakushauri ufanye hivi ufanye hivi, ndio watu waliweza kunifikisha hapa na kuweza kumaintain hili jina mpaka leo kubaki mimi Mwarabu.
Okay, kitu kikubwa ambacho kilikuwa kiko mtandaoni baada ya kuona wewe haupo WCB, watu bwana walizusha kwamba Mwarabu Fighter yuko sawa na Diamond, Mwarabu Fighter hawana story na Diamond, lakini pia kimekuja kuwashangaza baada ya kuona umepostiwa kwenye posters ya Twenzetu Kigoma. Nataka kufahamu situation ya mpaka Diamond labda kukucheki ama wewe ulivyotawaya ama vipi mpaka upo katika Twenzetu Kigoma, na je kwa sasa ukaribu wako ama ushikaji wako na Diamond upoje? Na je Twenzetu Kigoma utakuwa ni moja kati ya watu special appearance ama utajumuika kufanya kazi yako ya ulinzi kama awali?
Mimi nipo katika watu wa special appearance, lakini vile vile ni mtu ambaye nipo katika kazi zangu hizi, na napokuwepo labda na usafiri siwezi kujiona tu kwa vile nipo special appearance nikawa nimetoka kwenye nidhamu ya kazi zangu. Kazi zangu zinaeleweka, mimi kuwa ni mlinzi, nidhamu itaendelea kuwa iko pale pale kutokana na kazi yangu ninayoifanya.
Okay, moja pia kati ya story ambayo pia ilikuwepo mtandaoni ni katika birthday ya Aunty Ezekiel, ambapo ilitrend sana picha ambayo inaonekana Diamond alikuwa mnazungumza hivi kama mnanongonezana fulani hivi. Stories zikaja mtandaoni kwamba kwa sababu alikuwa huko na officialini, labda Diamond alikuwa anataka uweke mazingira sawa, labda kutoka pale amalizane na Lini. Lakini kuna wengine pia walikuwa wanataka kufahamu kwamba wanaongea kitu gani, labda kwa situation ile ambayo ulikuwa unazungumza na Diamond, mlikuwa mnaongea kitu gani? Na kabla ya pale mlikuwa mnapiga story fresh au ndo kwa mara ya kwanza mlionana pale?
Tulikuwa tunapiga story tu vizuri na tulikuwa tunaongea mara kwa mara inapobidi muda wa kuongea tunaongea, lakini inategemea tunaongea nini. Maana Diamond kuzingatia yuko busy na kazi, mara yuko nchi, mara yuko nchi, na mimi unakuta niko huku napambana kivyangu. Kwa hiyo je, muda ambao tunataka kuongea tunaongea nini? Kwa hiyo inapotokea swala la kuongea mimi na yeye na kushauriana kitu, tunafanya hivyo.
Na kwa pale kwenye birthday labda pale anakunongoneza, ni kitu gani ambacho ulikuwa mnaongea?
Tunapeana tu harakati kutokana na jinsi tulivyokutana. Ni watu ambao tulikuwa tokea mara ya kwanza tunafanya kazi kwenye hali ya upendo, tulifanya kazi kama ndugu. Kwa hiyo na tumeweza kukutana sehemu kama ile, lazima tu kuna vitu alikuwa ananiambia, mimi nilifurahi, na mwisho wa siku tukawa kama ulivyoona vile.
Okay, ikitokea labda sasa nataka tena urudi WCB ufanye naye kazi kama awali, mipango ipoje?
Mipango ipo na haina tatizo, kwa sababu mimi kama unavyoniona mimi ni taasisi na ofisi na vijana na watu wanategemea, lakini kwenye upande wa kazi unafanya kazi, inategemea mmekubaliana vipi na mikataba yenu ikoje basi. Lakini sio labda nitafunga ofisi, kazi zangu zitaendelea na kazi nitaendelea kufanya. Maana kama unavyoniona hivi, muda mwingine mimi wanakuja watu wanasema bwana Mwarabu, sisi tunahitaji tu tuwe na wewe kwenye safari yetu. Mimi huwa nasafiri naacha vijana ofisini wanafanya kazi, kazi inaendelea na mimi napiga kazi. Kwa hiyo vyote vinawezekana hivyo.
Kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwa kipindi ambacho unafanya kazi na Diamond Platnumz kwenye harakati zako hizi za kumlinda?
Vitu ni vingi, lakini kuna vingine hatuwezi kuviweka bayana sana kwa sababu kuzingatia kazi yangu mimi ni ya ulinzi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unakuwa hata kama kwenye mahojiano tunaweka tu private vitu ambavyo viko nani, lakini viko na vitu vingine sio vya kuvitoa toa ovyo.
Okay, pia nataka kufahamu changamoto labda ya kumlinda, kuwalinda wasichana, kwa sababu tumeona umefanya kazi na Hamisa, lakini pia tulikuwa tumekuona ukiwa unamlinda pia officially kwenye birthday ya Aunty Ezekiel, lakini pia alivyoenda Mtwara kwenye Fiesta. Nataka kufahamu changamoto labda ya dada zetu au ukiwa unawalinda.
Nilifanya kazi na Hamisa, ila sijawahi kufanya kazi na Officialini kama ulivyosema. Ila Officialini ni alikopo yupo kwenye group la jamaa mmoja ana kampuni yake ya muziki inaitwa BMM Group, anaitwa Apocalypse Bella. Mimi nafanya kazi na Apocalypse Bella. Apocalypse Bella ni ndo mwenye ile BMM Group ambayo ina support kazi ya Officialini. Kwa hiyo hata siku ulivyotuona pale tulikuwa na Apocalypse, lakini tulikuwa na Officialini. Kwa hiyo Officialini alikuwa kama ni msanii wa BMM, mimi niliweza kumsupport kwa vile, lakini sikuwa namlinda, sikumlinda mimi Officialini.
Okay, mtaani pia kuna washikaji ama majamaa ambao tayari nao wanakuwa wana vifua, wanafanya mazoezi kwa sana. So nao wanaamua kufanya kazi ya ulinzi. Yani labda mtu tu anakuaga tu na 15,000 anamlinda. Bwana 10,000 analinda kwa sababu naye anataka kuonekana bouncer. Neno moja ambao imepelekea mpaka kusababisha watu kuona kwamba mabouncer ama security hamna si lolote, mtu yoyote tu ambaye anataka kulindwa basi anachukua bouncer.
Ni watu tu ambao walikuwa hawajielewi, lakini kwa kipindi hichi kutokana umetumia muda mwingi sana kuweka mwili vizuri, umefanya mazoezi yako uko physical, muda uliotumia tu peke yake ni pesa. Kwa hiyo leo hii ili uweze kupata kipato chako cha kuweza kusaidia familia yako na watu wanakutegemea, lazima ujue hii ni kazi na uheshimu. Na huku tunapoelekea, tunavyozidi kila siku kupeana somo, ina maana tunaamini kabisa hii ni kazi na watu Wataheshimu kazi yetu tu. Leo huko nyuma tulipotoka watu wako waheshimu kama hii kazi. Na nimeona hata bouncer alikuwa anakubali kufanya kazi na mtu apewe 10,000, lakini ana malengo mawili. Aidha mtu akiacha simu anatia mfukoni, au baadaye awe ni mtu wa kupiga vizinga, kuombaomba. Yaani unaanza kufanya kazi na ukimwona tajiri, bosi, hii haupo kazini, kazi yako kuomba. Kwa hiyo unakuwa sio kazi tena, unakuwa ni ombaomba. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uzingatie hii ni kazi, maslahi na kwenda kwenye kazi yangu ni hii, ili nikipata posho hii narudi nyumbani na mkate. Kwa hiyo lazima iheshimike kama kazi nyingine, na tushapeana masomo ya kutosha na vijana wetu, na mpaka sasa hivi wameelewa, wamekuwa na nidhamu ya kutosha na wanafanya kazi kwa weledi, wanafanya kazi vizuri. Naona tabia zile tabia zinaisha kabisa, za kuombaomba watu, za mtu akisahau simu kuweka mfukoni, zile tabia hamna hapa. Ya, tunafanya kazi vizuri sasa hivi.
Okay, tukiachana labda security lazima awe na body, awe na mkono, awe na kifua, labda sifa nyingine ambazo sisi wa nje hatuzioni ambazo anatakiwa awe nazo security ama bouncer, bodyguard ni ipi na ipi na ipi?
Inategemea, lakini tu sisi tunaangalia tu physical, mtu yuko fiziki, na kingine tunachokiangalia discipline, jinsi unavyoweza kumprovide mtu ambaye unakuwa naye. Ya, kwa hiyo kuna vijana wengine wanafanya mazoezi, wako vizuri sana, wanacheza martial art, wanainua vitu vizito, wako vizuri, ila wana miili ya kawaida, lakini vile vile wana akili ya kuweza kumgadi mtu. Kwa hiyo usiangalie kila mwili mkubwa tu ndo mtu anaweza kumgadi mtu, ila kuna mwingine ana mwili tu wa kawaida, lakini anajua hii kazi tunaifanyaje. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu tofauti tofauti kama unavyoona, lakini unamuona kabisa mtu mwingine ni mlinzi mkakamavu na ana akili ya kufanya ile kazi.
Labda ni msanii gani ambaye baada ya kuona umetoka WCB akahitaji ufanye naye kazi kwa permanent kama ulivyokuwa unafanya na Diamond Platnumz?
Ni wengi, lakini mimi nimefanya nao kazi kutokana na mikataba yangu, na ulidhani uliona nimefanya kazi na Irene, Hamisa na wengine, lakini kutokana na ile mikataba yangu, kwa mikataba yangu mimi, kutokana mimi na ofisi yangu na watu wangu, nafanya kazi kwa staili hii na tukawa tumekubaliana, ndio maana nafanya kazi kwa muda ule, tukiachana nipo na mimi ofisini kwangu naangalia maisha mengine yanaendelea.
Kwa sababu Mwarabu Fighter tayari jina ni kubwa sana. So sasa hivi tumeona kwamba mtu kishakuwa na jina kubwa lazima na ulinzi nao unahitajika. Ipo haja au pia hii unaifanya au tutarajie kuifanya, labda pia nawe kwenye mizunguko yako utakuwa na vijana wako hata wanne nyuma wanakulinda?
Hata leo mimi na vijana, mimi natembea na vijana, na maana mimi tambua nina timu. Kwa hiyo hilo swala ndio maana mimi unavyoniona sasa hivi nimekuwa taasisi. Wewe nadhani upo kule wapi, Bona TV. Ukitaka kujua mimi ni taasisi, wewe nenda kule kaniongelee vibaya, afu naambiwa tu bwana kuna mtu fulani pale Bona anakuongelea hivi na hivi. Nafika tamu zako kama zilivyo. Hapo na mafaili ya watu wengi ambao wananisnitch, wananifanya hivi nao. Kwa hiyo kila nani anajua kwa yule mbaya, wengine mpaka picha zao ninazo, napigwa picha. Kwa hiyo tayari mimi nishakuwa taasisi. Yeah.
Kitu cha mwisho nataka tuweke clear. Baada ya story ambazo zili trend pia hivi nyuma kwamba sijui Mwarabu hawako sawa na HARMONIZE, sijui kwa sababu sijui Sara hivi na hivi na hivi. Nataka kufahamu ukaribu wako sasa na HARMONIZE ama ushikaji upoje?
Yule ni mdogo wangu, tulikuwa wote pamoja, tulifanya vitu vingi, na yeye alichokifanya hiki leo kusimama na Konde Gang, bado mimi nikiwa kama Mwarabu nimeweza kumbless kwa sababu naamini kabisa anafanya kitu kikubwa na kufanya muziki wetu uzidi kwenda mbali, na ndio maana hata mimi naongea naye vizuri tu na tunaishi vizuri.
Zile story hazikuwahi kuathiri labda ukaribu wenu, au labda mlitafutana, bwana kuna story zinaendelea, naomba tusichukulie hivi, tukae hivi, tukae kwenye mstari unyooka, ama ni aje?
Hamna stories zozote ambazo zinaweza kunania. Hata yeye mwenyewe alikaa kipindi akajiridhisha, akaona ile swala sio sahihi, basi maisha yakaendelea na tunafanya na tunaongea tu vizuri, na mimi naamini kabisa anapokwenda anakwenda anazidi kwenda vizuri. Basi tunaona kabisa safari ya muziki wetu wa Tanzania unaweza ukawa kama Europe au Amerika, kwa sababu Amerika kuna wasanii wengi sana na kila unamuona ni mzuri na anafanya vizuri, na licha kufanya vizuri na ni mabilionea, lakini tunaamini kabisa huu mwaka na mwaka miaka inayozidi kuendelea tutakuwa na wasanii hata 100 au 50 wa kutoka Tanzania ambao watakuwa ni mabilionea, afu vile vile wanafanya vizuri, kwa sababu tunaona kasi inavyokwenda muziki wetu.
Mwaka 2019 ndo unamaliza, bado wiki moja tu. Nataka kufahamu malengo yako ya mwaka 2019 kwa kiasi gani umeweza kuyafanikisha, lakini pia mipango na mikakati ya mwaka 2020 ipoje kwa upande wako?
Kiukweli sio kitu rahisi hata kusimama hapa niliposimama leo, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini naamini 2019 tunaweza kuimaliza vizuri. Bado tumebakisha siku chache, Mwenyezi Mungu akituweka hai, lakini 2020 mapambano yatazidi kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kupambana, haturudi nyuma.
Kitu cha mwisho ambacho ulitamani kuongea mimi labda sijakuuliza au natamani kushare na Watanzania na nje ya Tanzania.
Mimi tu sana sana tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya bora mpaka hapa leo nilipo. Nishukuru watu wengi walionizunguka na kunipa support, ni wasingekuwa mimi Mwarabu. Nimshukuru mke wangu Maimuna. Maimuna ni mke bora kwangu ambaye ameweza kunisapoti kwa kila namna na kunipa maneno mazuri ya kutokukata tamaa nikiwa kama baba wa familia. Kwa hiyo na mke mzuri na mke bora ndio ameweza kunisimamisha hapa nilipo.
Thanks kwa time yako bro.
Pamoja sana.
Alikuwa ni Mwarabu Fighter. Tulidondoka kipande hiki cha Dar Free Market ambapo kuna ofisi yake ya security pamoja na bodyguard. Kwa huduma kama hizi basi unaweza kumtafuta kwenye namba zake Instagram sumeweka.
Yeah.
Bana, Instagram zimeweka ama hizi hapa kama unavyoziona, au kama bado vyote inakuwa ngumu, ukidondoka tu Dar Free Market ukiulizia ofisi ya Mwarabu Fighter basi utakuwa umetisha sana. Sisi tunaitwa Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic. Tutafute kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu.